Kutokana na wananchi wengi wa Tanzania kukosa haki zao kutokana na kutokujua sheria, wananchi wametakiwa kutumia wiki ya sheria kutembelea katika mahakama na kujifunza sheria mbalimbali ambazo zitasaidia katika kutambua haki zao, na wametakiwa kuacha kujenga dhana ya kuwa mtu akipelekwa mahakamani anakwenda kuhukumiwa kifungo. Hayo yamesemwa na Julius Ningu ambaye ni kaimu mkuu wa mkoa wa Ruvuma wakati wa uzinduzi wa wiki ya sheria kimkoa ilifanyika katika wilaya ya Songea, ambapo amesema wananchi wengi wa Tanzania hawana utaratibu wa kuhudhuria mahakamani na kujifunza sheria mbalimbali ambazo zitasaidia kutambua haki zao, na amewataka wananchi kuacha kujenga dhana ya mtu akipelekwa mahakamani anakwenda kuhukumiwa kifungo.
Kumbuka kwamba wananchi wa Tanzania wengi wamezoea kwamba anapoambiwa unahitajika mahakamani anajua pale ni kifungo, lakini kwa hatua hii mliochukua inasaidia kuifanya mahakama ijipambanue kwa wananchi, ili mahakama waielewe kwamba ni taasisi ya kukimbilia ili kupata haki, lakini vile vile kuwafanya wawe na amani zaidi katika kuishi, kwamba inapotokea tatizo lolote, kumbe anayeweza kuifafanua au kuipambanua haki yake ni mahakama. Wengi wakitoka kesi yake ikitoka katika kituo cha polisi inapoenda na mahakamani, anakuwa na mawili kama yeye ni mshtakiwa, anajua aidha ni kufungwa, lakini asilimia kubwa hasa anaiweka kwenye kufungwa kuliko kusikilizwa hata kama yeye ni mshtakiwa.
Katika kuhakikisha mahakama inaboresha huduma zake, mahakama imeanzisha huduma ya mahakama mtandao ambapo itasaidia sana mahakama kufanya shughuli zake kwa uwazi, na pia huduma hii ya mahakama mtandao itapunguza gharama na kutatua changamoto za ucheleweshaji wa usikilizaji wa kesi, kama anavyoeleza Mheshimiwa Sekela Moshi, jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Songea.
Katika zama hizi za nne za mapinduzi ya viwanda, mahakama imepiga hatua kubwa na ya wazi hasa juu ya matumizi ya TEHAMA katika kuendesha shughuli zake kwa njia ya mtandao. Mfano wa shughuli mbalimbali, usikilizaji wa mashauri kwa njia ya video conferencing. Hii ina maana kwamba inapunguza sana gharama za mashahidi. Shahidi anaweza akawa Dar es Salaam, kesi ikasikiliziwa Songea.
Katika wiki ya sheria, wakazi wa mkoa wa Ruvuma wametembea katika mabanda yanayotoa elimu na msaada wa kisheria ambayo yapo katika viwanja vya soko kuu la manispaa ya Songea, ambapo wameeleza umuhimu wa wiki ya sheria na amewataka watu wengine kutembea katika mabanda hayo ili waweze kupata msaada wa kisheria.
Kwamba sheria, hawa wote wanaendesha shughuli zao kwa mujibu wa sheria, na wananchi wanakuwa waoga sana kutatua matatizo yao kupitia hivyo vyombo vya sheria kutokana na misingi ya malezi na makuzi ambayo tumelelewa. Hivyo basi, kwa kuweka hivi, wananchi wanapata fursa ya kujua waende wapi wakiwa wanakwazika na jambo gani.
Yaani wanawake mimi nawaambia wajitokeze pale, kwa sababu pale wanapata huduma zote. Kwa mfano watakuja kwa wasaidizi wa kisheria, wao kazi yao ni kuelekeza au kuelimisha, lakini ukiona kwamba hili linatakiwa liende mahakamani, mahakama za mwanzo ziko pale sasa hivi. Na hili la mahakama ya mwanzo likishindikana, manake mahakama inayofuata, mahakama ya hakimu ya wilaya iko pale, hakimu kazi iko pale, mpaka wa mahakimu wa mahakama kuu wako pale.
Mwananchi, swala la sheria inaonekana elimu imekuwa ndogo. Mwananchi hata ukimwambia aende akatoe ushahidi mahakamani anapatwa na kigugumizi sana. Na hii yote, hii wiki ya sheria imewekwa kwa madhumuni wananchi wakatoe kero zao pale kuhusu mahakama, lakini unaweza kafika hata kwenye yale madawati yenyewe yale yanahusu ya sheria yenyewe pale, baada ya kumkuta hakimu akakujibu hoja zako, unamkuta amekaa karani, ambayo ukimuuliza maswali ya kisheria hawezi kuyajibu.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel Toka Zamani TV. Mimi ni Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.